Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Na utambariki Safari, utambariki katika huduma, utamsaidia kusonga mbele, na huduma hii itawaleta wengi katika ufalme wako. Nasi kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunabariki kazi hii sasa, in the mighty name of Jesus. Tunaibariki kazi hii, tunaibariki kazi hii, tunabariki moyo huu, tunabariki na waimbaji wengine, kwaya zingine zilizoko hapa, ili wote tuimbe katika utakatifu katika jina la Yesu. Maana umesema wale walioko duniani watakatifu ndio unaopendezwa nao. Baba Mungu, hii ipate kuwa mwanzo tu, na mtumishi wako huyu Safari kampake mafuta kufanya zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Achia nguvu ya pesa na nguvu ya utajiri ya kufanya kinachofuata katika jina la Yesu. Amen.
Hana mchezo kabisa, ameshaingia.
Wapi vigelegele kwa Jehova?
Ulichagua mwenyewe.
Mtazamaji wa Asalo TV Online, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na hapa leo tupo kwenye uzinduzi wa album ya mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili Daniel Safari, ambapo leo ameweza kufanya uzinduzi hapa katika kanisa la TAG Revival Bonde la Baraka hapa Arusha, Tanzania, ambapo pia imeweza kuhudhuriwa na waimbaji mbalimbali kwa ajili ya kumsapoti mtumishi wa Mungu Daniel Safari. Lengo la Daniel Safari kufanya huduma hii hapa ni kwa ajili ya kuwasapoti watoto yatima, ambapo kwa sadaka aliyopata kwa siku ya leo basi ataelekeza moja kwa moja kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima. Tutaenda kumsikiliza pia mchungaji wa kanisa hili la Revival Bonde la Baraka, mchungaji Mark Haule akizungumzia kuhusiana na huduma ya mtumishi wa Mungu Daniel Safari, lakini pia baadhi ya waimbaji ambao wameweza kumsapoti kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu Daniel Safari na wameweza kuzungumzia Daniel Safari ameweza kufanya ya kuweza kuwasapoti watoto yatima hasa kupitia uimbaji wake. Karibu sana. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Naitwa Bishop Mark Haule wa kanisa la Revival Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Hapa panaitwa Bonde la Baraka. Ni mchungaji ambaye nachunga kanisa hili. Leo tarehe 2 mwezi wa 6, ni tukio kubwa ambalo limefanyika kanisani kwetu la kijana wangu anaitwa Pastor Daniel Safari, ambaye alikuwa na tamasha la uzinduzi wa albamu yake. Kusudi ya albamu hii ni kwa ajili ya kusupport watoto yatima kwenye vituo vyao, wajane na wahitaji mbalimbali ambao wanatuzunguka eneo hili na maeneo mengine. Na kwa hiyo kwa kweli ilikuwa tukio kubwa. Tulimwalika Regional Commissioner Paul Makonda mheshimiwa, lakini kwa bahati nzuri amepata mgeni kutoka chama, na kwa hiyo wamefika wawakilishi wake, lakini walikuwepo maaskofu, kuwepo wachungaji, walikuwepo marafiki. Kwa kweli support ilikuwa kubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia mimi ni supporter mkubwa wa wanainjili, wa kazi ya Mungu kwa injili, waimbaji. Unajua tukiwa support wainjilisti, waimbaji ni vizuri zaidi kwa sababu ni sehemu ya mahubiri. Ukimhubiria mtu kupitia uimbaji anapokea zaidi kuliko kuhubiri kwa maneno tu. Kwa hiyo kwa kweli kazi naipenda na naisupport, na ndio maana vijana wengi umekuta wako hapa, na kwa kweli jina la Bwana libarikiwe sana. Asanteni sana waandishi wa habari kuja kutusupport pia.
Nikusalimu kwa jina la Yesu. Naitwa mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Safari, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nampenda Yesu sana. Lengo la tamasha hili kwanza nishukuru Mungu kwa ajili ya tamasha hili kubwa na zuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumemwona Mungu akihudumia, akigusa watu. Lengo ni Mungu kuhudumia watu. Lakini kusudio kubwa la kufanya tamasha hili ilikuwa ni kwamba uzinduzi huu ama nyimbo zangu kwa kiwango ambacho kitapatikana, tunahitaji asilimia kadhaa kwa ajili ya wahitaji, yatima, wajane na wasiojiweza. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya wageni ambao wameungana pamoja na mimi, hasa pia kwa mkuu wetu wa mkoa. Kweli ni kushukuru sana na nimshukuru sana, kwani amekuwa ni baraka na bado anaendelea kuwa baraka kwenye mkoa huu. Kwa nitoe shukrani nyingi kwake pamoja na uongozi mzima na serikali nzima, lakini pia na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumshukuru kwa ajili ya kutupa kiongozi bora na kiongozi mzuri ambaye Anajali maisha ya watu, hasa wale wa hali ya chini. Tumeona anafanya mengi, na hata rais wetu pia amekuwa akishirikiana hata na wasanii kwa ajili ya kuwatia moyo. Tayari naye mkuu wa mkoa naye anafuata nyayo zile zile za kutia moyo wasanii na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa moyo huo. Ni ahadi ya kwamba kila ambacho Mungu alisema na mimi juu ya wahitaji nitakifanya. Kila ninapofanya jambo lolote nadhani mtaangalia nitaenda kufanya. Na wiki ijayo tena tutaenda kwenye kituo fulani ambacho tutaambatana na wanahabari kadhaa kwa ajili ya kutoa msaada wa kile ambacho kidogo kilichopatikana tugawane na wenzetu ili pia waweze kufurahi pamoja. Kwa hiyo niwashukuru sana. Pia niwashukuru waimbaji wa Arusha, wameonyesha umoja mkubwa sana na ushirikiano mkubwa sana. Niwashukuru maaskofu, niwashukuru wachungaji. Hakika imekuwa ni tamasha la baraka mno. Nishukuru mwenyeji wetu Askofu Haule pamoja na kanisa lake na viongozi wake ambao wameruhusu tamasha hili tulifanyie hapa. Mimi nasema hakika Mungu awakumbuke. Asante hata kwa wengine wote waalikwa, wageni mbalimbali ambao tumeungana nao, wageni maalum ambao tumeungana nao kwenye tukio hili kubwa na la kihistoria. Mimi naliita la kihistoria kwa sababu haitarudi tarehe 2 tena kama leo. Manake ni tarehe nyingine ya mbele. Mungu awabariki sana wanahabari. Kwanza waimbaji tuamke. Na mimi niseme tu jambo kwamba huwa Mungu anasema na mtu na kila mtu na namna alivyoitwa. Kwa hiyo niwaambie waimbaji kwamba tunapaswa kushirikiana na kuwajali watu hawa. Wajane, yatima na wasiojiweza ni watu muhimu sana kwenye jamii yetu. Wala tusiwatenge. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuungane kwa pamoja. Na nitawaita waimbaji, tutakutana. Sio waimbaji, tutashirikisha wadau kadhaa pia kwa ajili ya kushiriki jambo hili. Tujifunze. Yaani tusijinufaishe wenyewe. Hapana. Kile kidogo kula na mwenzio. Hawa nao wahitaji ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Wana mahitaji yao. Kwa niseme tu kwamba waimbaji tuamke, tushikamane, tushirikiane na tufunguke kuwatia moyo. Unapofanya tamasha ama kuzindua albamu, hata kama ukapata 200, basi hata shilingi 10 mpe muhitaji. Alafu kingine unaweza ukara kitolee kingine fungu la 10 mpe Mungu cha kwake. Alafu mengine uendelee nayo. Kwa nipende tu kwa sivyo waimbaji, na tuwakumbuke wenzetu wenye uhitaji kwa chochote, hata kama ni kidogo.
Mimi naitwa Agnes Mayagila, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni MC ambaye nimeongoza shughuli hii ya leo ya mtumishi wa Mungu Daniel Safari. Ambacho naweza kuzungumza kwanza nikianza na mtumishi wa Mungu Daniel Safari, kiukweli kazi anayofanya ni nzuri, kwanza huduma ya kumwimbia Mungu, lakini pia wazo hili ambalo Mungu ameweka ndani yake la kuwasaidia wahitaji wakiwemo watoto yatima ni jambo la baraka, kwa sababu tukiangalia kwenye maandiko matakatifu Biblia inanena kwamba hiyo ndiyo ibada nzuri, ndiyo ibada ambayo inampendeza Mungu ya kwenda kuwaona wahitaji, na ndicho kitu ambacho Pastor Daniel Safari anakifanya. Hivyo nimpongeze sana kwa wazo hilo, na Mungu amsaidie kwa wale wote ambao wametoa michango yao, na yeye kuwa mwaminifu kutimiza hicho, kwa sababu hapo ndipo Mungu atakapombariki zaidi na zaidi ya vile alivyokuwa anatarajia. Lakini kwa ujumla wa ibada ya leo, ibada imekuwa ni nzuri, ibada ya baraka ambayo imehudhuriwa na waimbaji wengi, viongozi mbalimbali wa dini wakiwemo maaskofu. Lakini pia tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti, wakati wa kumsifu Mungu, wakati wa kumwimbia Mungu kwa waimbaji binafsi pamoja na kwaya. Lakini pia wakati Pastor Safari akirekodi nyimbo zake live, kiukweli ni nyimbo za baraka, nyimbo zenye mguso wa Mungu, na tunatamani huduma hii izidi kukua zaidi, hasa kwa Mungu kuonekana tunapoandaa matamasha namna hii na si kwenda kwa mazoea.
Kwa majina naitwa Risandi Laiza, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ninayepatikana hapa Arusha. Leo tuko hapa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Daniel Safari. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akijituma, akimtumikia Mungu kwa fedha na gharama kubwa kama tulivyoona siku ya leo. Binafsi nimpongeze kwa sababu amefanya kitu ambacho waimbaji wengine wanapaswa kumuiga, na waimbaji wanapaswa kumuiga kwa kuwa amefanya tukio ambalo ni kubwa na ni kitu ambacho ni kizuri kwa waimbaji, lakini zaidi kwa Mungu pia, kwa sababu yeye alichokifanya ni sadaka. Ametoa sadaka, lakini pia atakwenda kuwaona watoto yatima. Labda tu mimi nitoe rai kwa waimbaji Wawe wanajitoa kwa shughuli kama hizi za kijamii kuwasaidia watoto na wajane, kwa sababu ndiyo ibada iliyo kamili.
Nilikuwa na rafiki yangu mzuri, nilikuwa na rafiki yangu mzuri. Rafiki alipokuja mjini, watu walisema maneno, elimu yake ni ndogo, hawezi kufanikiwa. Elimu yake ni ndogo, hawezi kupata maisha. Kumbe maisha ni safari ndefu. Kumbe maisha yanapangwa na
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.